Lakini hapa studio tunaye Isa Omar, yeye ni mhadhiri msaidizi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na tutaungana kwenye sayansi ya siasa, lakini vile vile tutaungana na Ali Makame, ni mchambuzi wa masuala ya siasa akiwa pale Zanzibar. Karibu sana.
Asante sana.
Desturi ya Tanzania kufanya uchaguzi mwezi Oktoba, wiki ya mwisho kwa siku ya Jumapili inabadilika. Nini maoni yako?
Asi, kwa kweli kwanza nimeshangazwa kwa sababu tulitegemea mwishoni mwa juma watu wengi wanakuwa na muda, wako nyumbani, wapo makazini. Sasa sijamsikia mwenyekiti wa tume kwa sababu gani ameitoa kuisogeza katikati mwa juma, lakini kwa kweli huenda ikachochea pia hata utokezaji mdogo wa wapiga kura katika baadhi ya maeneo.
Kwa nini uamini kutatokea wapigaji wachache wa kura ili hali ni siku ya kiserikali? Maana yalikuwapo maoni hapo mwanzo kwamba ukitumia siku ya Jumapili ni siku ya ibada kwa wengine, ukitumia Ijumaa ni siku ya ibada kwa wengine, ukitumia Jumamosi ni siku ya ibada vile vile kwa wengine. Lakini mataifa mengine yamekuwa yakifanya mtindo kama huo, japo inakuwa ni tofauti, wao wanaweka kwenye katiba. Desturi hii haiwezi kama mtindo mpya kwa Tanzania na kujitokeza watu wakawa wengi.
Ni desturi, lakini ni desturi mpya ambayo watu wengi hawajaizoea. Sasa labda wangejaribu iwe ni siku maalum, na ikiwezekana hata wafanyakazi baadhi ambao wapo katika sekta binafsi serikalini wapewe off, wapumzike nyumbani siku hiyo kwa ajili ya kujiandaa na uchaguzi, itakuwa ni fursa zaidi. Lakini pia unazungumzia watu wengi ambao wapo hawapo, wapo kwenye sekta isiyo rasmi. Pia watakuwa wapo kwenye shughuli zao kutafuta, na naamini foleni zitakuwa ndefu na uchaguzi unaweza kuchukua, upigaji kura unaweza kuchukua karibu siku nzima, masaa kadhaa. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni changamoto, lakini ni changamoto mpya ambayo itaweza kuondokana na malalamiko ya hapo awali, hasa kwa siku za weekend za Jumamosi, Jumapili, watu wamekuwa wakilalamika kuwa wako ibadani na inakwamisha pia shughuli zao za ibada. Na nadhani itakuwa ni ngumu kwa safari hii kidogo, naona kwa sababu kwa kujitokeza, lakini naamini itakuwa ni mwanzo mzuri kama serikali itaandaa mazingira rafiki.
Tayari hapa studio tumeungana pia na Ali Makame, ni mchambuzi wa masuala ya siasa ambaye yuko Zanzibar. Bila shaka Bwana Makame, unatusikia vyema? Habari ya Zanzibar? Lakini sasa ratiba mpya inaenda kuondoa desturi ya uchaguzi Tanzania kufanyika siku ya Jumapili, lakini vile vile siku za kampeni zimepungua kidogo, lakini bado ziko ndani ya sheria ya uchaguzi. Wasemaje kutoka Zanzibar?
Kiukweli kuhusu mabadiliko ya tarehe ya uchaguzi au siku ya uchaguzi kama tulivyozoea kuwa siku ya Jumamosi, Jumapili, hili naweza nikasema kwa sababu tume ya uchaguzi ni tume huru na imepewa nafasi ya kuangalia taratibu gani ambazo zinaweza zikafanywa kwa faida au kwa maslahi ya taifa au kwa mazingira mazuri ya kufanya uchaguzi ili uweze kufanikiwa vizuri. Naona sio mbaya kuwepo siku ya Juma, siku ya kazi, lakini naamini tu kwa sababu serikali ina mamlaka ya kuweza kufanya siku hiyo isiwe ya kazi na watu waende kupiga kura ili uchaguzi uwe vizuri.
Jumatano.
Naamini tu kwamba chochote kinawezekana, alimradi wananchi waelezwe mapema kama sasa hivi ambapo wameeleza. Kwa hivyo watu watajitayarisha kwa kujua kwamba mara hii uchaguzi utafanywa siku tofauti na siku nyingine. Kwa hivyo naamini tu kwa hicho hakija kuwa ni kikwazo wala kuweza kuwayumbisha watu, kwa sababu watu wa vyama naamini watahamasisha watu wao katika kampeni ili kuhakikisha kwamba uchaguzi mara hii utafanywa katika taratibu tofauti na vilivyokuwa tumezoea. Hata hivyo, wakati ule ilikuwa wengine wanasema kwamba siku ya Jumapili wengine wanakwenda kanisani na hivi, na ni kweli kwa sababu ni siku za ibada. Kwa hivyo naamini ni siku nzuri tu na ni siku inaweza ikaleta maslahi mazuri tu kwa tume ya uchaguzi na wananchi kwa jumla.
Bwana Omar hapa anaonyesha wasiwasi kidogo kwa sababu ni kitu ni desturi mpya, japo inaweza ikaenda ikawa inazoeleka kama wengine ambavyo wametenga siku zao. Na hizi siku za kampeni kupunguzwa, maana si zile ambazo zilikuwa ni zaidi ya 60, sasa hizi inaweza ikawa ni miezi miwili hivi labda na siku moja hivi. Unahisi kwamba bado kutakuwa na ule wasiwasi kwamba watu hawatojitokeza vya kutosha?
Hapana, kwa sababu elimu ya wapiga kura inaendelea kutolewa kila leo. Kuna taasisi nyingi zinawapa watu elimu ya kupiga kura, lakini pamoja na kwamba vyama kwa
Nakusikia.
Vyama kwa muda mrefu havikupata nafasi ya kufanya shughuli zao za kisiasa kutokana na mazingira yalivyo, na hata kipindi hichi kilichopita tuliona matatizo ya corona, lakini naamini kwa sababu kuna taasisi nyingi zinatoa elimu ya wapiga kura, naamini taasisi hizo zitatumia fursa hii kuhakikisha kwamba muda wa kupiga kura hata iwe mwaka mmoja, ikiwa watu hawataki kupiga kura hawezi kwenda kupiga kura, lakini kwa sababu Watanzania sasa hivi wengi wamekuwa ni wanasiasa, wanafuatilia mambo mengi tu ya kisiasa, naamini muda ambao kwa umewekwa unaweza ukatosheleza kuhakikisha kwamba watu wanaweza kufanya kampeni vizuri, alimradi tu watu waende katika hali ya kudumisha amani na kuangalia masharti na kanuni za uchaguzi. Naamini tu kwamba muda huo unaweza ukasaidia kuhakikisha kwamba hicho ambacho kimetolewa kinaweza kikafanywa kwa kukitumia vizuri. Muda ambao kwa umetolewa, vyama vikitumia vizuri unaweza ukatosha kabisa, lakini hata wakitoa muda mrefu, ikiwa vyama hautotumia vizuri itakuwa vile vile hautoshi.
Sasa nirudi kwako mhadhiri msaidizi. Waliohamia Chama cha Mapinduzi kutoka upinzani ukiachilia Bwana Mollel wa Siha, walio wengi wamepata kura pungufu, japo tunaelewa kwamba mchakato bado unaendelea. Unadhani nini imekuwa imechangia hili?
Mazingira kwanza walioingia kwenye chama wakati wanahama kutoka upinzani wanahamia chama cha CCM. Nadhani kulikuwa kuna malalamiko kadhaa yalitoka ndani ya Chama cha Mapinduzi, ikiwemo namna ambavyo kapewa tena teuzi kugombea zile nafasi, na sehemu nyingine utaratibu kama ambavyo kanuni za CCM zinavyoeleza KuraZaMaoni sehemu nyingine hazikufanyika. Kwa nadhani haya ni majibu kwa uongozi wa juu. Kwa sawa, wageni wamekuja tumewapokea, lakini hawa ni wageni na kuna watu walikuwepo, na kuna mmoja wa mjumbe wa halmashauri kuu alizungumza siku ile, kama ulimsikia alipopewa fursa kuhusiana na malalamiko aliopewa haya katika halmashauri kuu NECA.
Unadhani tutategemea picha tofauti baada ya mchakato wa kutoka wilaya, mkoa na hata ngazi ya halmashauri kuu, kwamba yakaja jina hata la mtu wanne huko, kwa sababu rais alishajitoa hajamtuma mtu, yeye na viongozi wake wote wa juu wa chama?
Kwa hili sidhani, kwa sababu kama wameanza na mchakato wa wazi, demokrasia kwenye mchakato wa wazi wa chini, kwa hiyo tunategemea mwendelezo huu utaendelea mpaka juu, na ukizingatia malalamiko haya, lakini zaidi itachochea mpasuko. Kwa sidhani kama kamati kuu kupitia mapendekezo ya kamati za siasa za wilaya na mkoa itaweza kuendana kinyume sana na mapendekezo yaliyotolewa kwenye KuraZaMaoni.
Asante sana mhadhiri msaidizi. Ali Makame, nisikuache hivi hivi. Kwa Zanzibar, unadhani nini kimekuwa amsha kubwa kwenye ngazi za ubunge na baraza la wawakilishi? Kwa sababu ni kama vile uchaguzi unaonekana upo Zanzibar, lakini ukiegemea sana kwenye kiti cha rais.
Kiukweli, samahani, rudia kidogo.
Nasema Zanzibar hamasa ipo kwa kiwango gani kwenye nafasi za kugombea ubunge na baraza la uwakilishi? Kwa sababu hamasa kubwa inaonekana ipo kwenye ngazi ya urais, lakini mwaka huu tunajua Zanzibar ndio yenye uchaguzi.
Kiukweli kwanza Zanzibar sasa hivi hamasa ya uchaguzi kuhusu wagombea urais, wabunge na wawakilishi imekuwa ya juu zaidi, hasa kuangalia kwamba Zanzibar sasa hivi tunampata mgombea mpya tofauti na Tanzania bara ambao kwa anaendelea Rais Magufuli. Kwa hivyo kwanza, hamasa ya kwanza ni namna watu ambavyo kwa wamempokea Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi. Hilo ni moja ambalo kuwa ni jambo ambalo kwa limeleta mazungumzo mapya katika kisiwa cha Zanzibar katika nyanja ya siasa. Lakini vile vile kuhusu masuala ya wawakilishi wabunge, na naweza nikasema kwamba wapiga kura wamejaribu kuthamini kauli ya Rais Magufuli kwamba msimpelekee watu ambao kwa kwanza aanze kutanguliza shikamoo na nini. Kwa hivyo na ndio tukaona kwamba mchakato huu umeingia zaidi kwa vijana, na kwa sababu tukiangalia hata historia ya Mwalimu Nyerere, yeye baada ya kufikia miaka 63 aliachana na mambo ya siasa, na raha ya kiongozi aache siasa wakati bado siasa inamhitaji. Kwa hivyo tunaamini tu changamoto ambayo kwa ipo.
Asante sana Ali Makame. Ni Ali Makame huyo mchambuzi wa masuala ya siasa kutoka visiwani Zanzibar. Lakini hapa studio nilikuwa naye Isa Omar, ni mhadhiri msaidizi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, sayansi ya siasa.